Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Leo tumekuja na kitu cha kiutofauti ndani ya Swahili Media. Leo tunamtazama mshambuliaji wa kipekee kuwahi kutokea ndani ya Tanzania. Huyo si mwingine ni John Raphael Bocco. Tumpe heshima yake kwanza kutokana na ubora wake mkubwa alionao. Hapa tunakwenda kumtazama kwa maajabu ambayo ameyafanya ndani ya Tanzania. Lakini kabla hatujakwenda kumtazama, hebu twende tumkumbuke kinamna hii, alafu twende tumtazame maajabu yake.
Bado heka heka. Bocco! Bocco! Bocco!
Katika mazingira,
John Raphael Bocco dakika ya 84 anawaambia Tanzania Prisons itapendeza zaidi kwa Simba. Hebu tazama heka heka hii.
katika nafasi ambayo walinzi wa Tanzania Prisons kuondosha ule mpira, makosa ambayo alifanya na John Bocco katika mazingira ambayo James Mwasote akachana.
Huyo ndiye John Raphael Bocco. Moja ya mchezo ambao ninaukumbuka ni kutokana na aina ya goli ambalo alilifunga, lakini pia ukiachana na aina ya goli alilolifunga ni dakika za mwishoni, yani dakika ya 84 Tanzania Prisons wanakufa ndani ya dimba la Sokoine. Nahodha wa Simba John Raphael Bocco anazidi kuweka rekodi ya kipekee kwa kufunga mechi mfululizo mfululizo ndani ya Tanzania hivi sasa. Ukiachana na historia ambayo ameiweka ndani ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara katika mabao ambayo pia ameyafunga, lakini kwa siku ya hivi karibuni ameweka rekodi ya aina yake kwa kufunga mabao 7 kwenye michezo minne. Alianza hivyo Mei 22 ambapo alitupia mabao mawili mbele ya Kaizer Chiefs. Ilikuwa ni mchezo wa ligi ya mabingwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, lakini pia aliweza pia kufunga bao kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji ambapo alifunga mabao mawili dakika ya 23 na dakika ya 41. Dakika ya 90 mambo yakawa ni 3-0. Dodoma Jiji ndio hivyo mambo yakawa ni magumu kwa upande wao. Lakini pia Mei 29 alipachika bao moja uwanja wa Majaliwa mbele ya Namungo kwenye mchezo huo ambapo pia alitokea sabu akifunga dakika ya 83. Lakini pia mchezo mwingine ni dhidi ya Ruvu Shooting akaweza kufunga mabao mawili. Hayo ni mambo tu ambayo ameyafanya kwa siku za hivi karibuni. Lakini je, hebu tuende tumtazame Papa John Raphael Bocco, historia yake. Striker huyu ambaye pia ndani ya ligi kuu bara alianza kuonekana mwaka 2008 alipoipandisha Azam FC na kudumu nayo kwa misimu 9 kabla ya kuhamia klabu ya Simba kwa misimu mitatu iliyopita, na misimu yote hiyo amekuwa akifunga mabao. Rekodi zinaonyesha kuwa katika msimu wake wa kwanza alifunga mabao moja tu, lakini baada ya kuizoea ligi alikuwa tayari amefunga mabao mengi kweli, na alikuwa kama vile ambavyo alikuwa akitaka kufunga basi anafunga. Lakini pia licha ya majeraha ambayo alikuwa anayapata bado hayakufanya kumpoteza. Idadi ya mabao ya Bocco kwa kila msimu mpaka sasa hivi tayari ameweza kufunga mabao 123, yani kwa msimu uliopita. Sasa ukichanganya na mabao aliyofunga msimu huu 13, ya maana kwamba tayari unaona jinsi ambavyo idadi imekuwa inapanda zaidi. Idadi ya mabao ya John Raphael Bocco kwa kila msimu ni kama ifuatavyo. Msimu wa mwaka 2008 2009 alifunga bao moja, 2009 2010 alifunga mabao 14, 2010 2011 alifunga mabao 12, 2011 2012 alifunga mabao 19, 2012 2013 alifunga mabao 7, 2013 2014 alifunga mabao 7, na katika msimu huu ndio ambao alitoa taji la kwanza ndani ya Azam FC. Mabao yake mengine Ni msimu wa 2014 2015 mabao 2, 2015 2016 mabao 12, 2016 2017 mabao 10, uliokuwa mwisho kuwa na Azam kabla ya kuhamia Simba 2017 2018 na kufunga mabao 16, na msimu wa 2018 19 akafunga mabao 14 na msimu uliopita alifunga mabao 9. John Raphael Bocco, unaangalia jinsi ambavyo amekuwa anafanya vizuri, lakini pia msimu huu tayari amefunga mabao 13, ya maana kwamba mpaka sasa hivi ndani ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara John Raphael Bocco ana historia ya kipekee, mabao 126. Hiyo ni historia yake ya kuwa na mshambuliaji ambaye amekaa kwa muda mrefu kwenye ubora ule ule ambao amezoeleka. Tunafahamu walishawahi kutokea washambuliaji wengi kweli kweli. Tukumbuke pia kina Said Bahanuz, Malimi Busungu, hawa ni Watanzania ambao walikuwa wapo kwenye ubora wa hali ya juu, lakini bado cheche zao ziliishia njiani. Lakini kwa upande wa John Raphael Bocco ni mwendo wa kusakata tu. John Bocco yule yule wa mwaka 2009 mpaka mwaka 2021, ya maana kwamba miaka 12 bado kwenye ubora ule ule. Ni historia ya kipekee. Huyu ni John Raphael Bocco. Kwa upande wako ni kipi ambacho pia huwezi kusahau kwa John Raphael Bocco ambacho anakifanya ndani ya VPL? Toa maoni yako hapo chini na nitapitia. Huyu ndiye John Bocco, mshambuliaji hatari ndani ya Tanzania, mshambuliaji wa kipekee kwenye soka la hapa, Ibrahimovic wa Tanzania, japo yeye anajiita John Bocco Adebayo. Miaka hivi karibuni ni kama hivi watu hawamwiti, japo ubora wake bado unasimama ule ule. Mimi naitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media. Nikome tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa timu yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.